Bwana Yesu na asifiwe. Ni siku ya nne ya wiki ambapo ni matumaini yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea na kukulinda. Mwenyezi Mungu ameendelea na kukutendea mengi tu ambayo hata mengine hakutarajia, lakini ameweza na kukutendea. Ni asubuhi njema ambapo pia ninaamini kwamba ameweza na kukuamsha ukiwa na uzima wa afya, ambapo ninasema kwamba unaweza kuwa maybe umeamka ukiwa unaumwa, umeamka ukiwa unapitia yale, umeamka ukiwa unalia, ni kwa sababu ya mambo tu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu akaweza na kuwatia nguvu, Mwenyezi Mungu akaweza na kuwapanguza machozi, Mwenyezi Mungu akaweza na kuendelea na kuongezea matumaini, maana tunaishi ni kwa sababu yake. Hivyo basi, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi kubarikiwa pamoja, kuinuliwa pamoja na Roho wake, nikitumai kubarikiwa nayo tutaweza na kubarikiwa asubuhi ya leo kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tunaendelea kuwa naye mtumishi wake Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibuni.
Namshukuru Mungu asubuhi hii kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambazo Mungu ametenda nasi. Kwa hivyo ninalo jambo la kusema asante kwa Mungu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, naomba nipate kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo, nami si jambo. Naomba nikukaribishe katika kipindi hiki cha asubuhi cha Manyunyu ya Baraka ili tukapate kubarikiwa kwa pamoja na wazo lile ambalo litatubariki asubuhi hii ni kutoka katika kitabu cha Yoeli, mlango ni wa pili, tusome mstari wa 25. Na kwa jina la Yesu Kristo nitasoma. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na mandu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru jina lako kwa sababu ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Baba, tunapolisikia tubariki na ufungue mioyo yetu. Katika jina lako tumeomba na kushukuru. Amen. Naomba mtazamaji wangu katika ili neno la Mungu ambalo litatutia nguvu asubuhi ya leo, naomba tujifundishe ya kwamba kurejeshewa kilichopotea. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu, na ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu. Ni kweli tunao mambo ambao shetani aliingilia katika maisha yetu, tukapoteza mambo mengi, lakini naomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, ili ujue ya kwamba Mungu aliyekuita, Mungu aliyekupa uhai asubuhi ya leo, ya kwamba naomba ujue ya kwamba kurejeshewa, utarejeshewa kilichopotea kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo naomba mtazamaji wangu, ili tukapate kuwa pamoja katika neno hili, kwa maana naomba tujue ya kwamba kuna urejesho kwa maisha yetu. Wengine maisha yao yalikuwa ambayo ni yanaenda vibaya, na hapo nyuma maisha yao yalikuwa yanaenda vizuri. Mungu ananiambia ya kwamba asubuhi ya leo ya kwamba maisha yako yatabadilika tena ili yakarudi ya kawaida, kwa maana urejesho upo kama utaamini kama Mkristo. Naomba ujue ya kwamba Mungu atakurudishia amani ambayo ilipotea nyumbani kwako. Mungu atakurudishia kazi ambayo ilipotea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana labda ulikosa kazi ambayo ulikuwa unafanya, labda ulifutwa kwa sababu kuna watu walienda njia ya kiunganga, lakini naomba ujue ya kwamba Mungu aliye hai, Mungu aliyekupa hiyo kazi hatairudisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Wengine walikuwa wanaishi vyema katika familia yao, lakini shetani akaingilia, watu wakaingilia. Naomba nikikutamkia ya kwamba siku lipo na limefika ya kwamba Mungu atarejesha tena amani ambayo ilikuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, usikufe moyo unapoishi maisha haya. Jua ya kwamba Mungu atayarejesha tena vile ilikuwa kitambo, na utashukuru Mungu kwa maana najua ya kwamba Mungu aliye hai hako pamoja nasi. Kwa hivyo naomba mtu wa Mungu ujue ya kwamba hata kama ni kazi ilipotea itarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine ambao watu wao walipotea na hatia hawakukufa, lakini walienda wakaacha mboma, watoto walienda. Biblia inatuambia ya kwamba hicho ambacho kilipotea, hicho ambacho shetani alipoteza kwa sababu ya maisha yako usiendelee, ili usikae na amani. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto ambao walipotea watarudi, mume wako aliyepotea atarudi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, simama na imani kwa Yesu, simama na imani. Mungu atafungua njia ambayo watu wa dunia walienda kinyume na maisha yako, walisimama kinyume na kazi yako, wakasimama kinyume na watoto wako. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ili uamini ya kwamba Yesu atakurejeshea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usikate tamaa, jua kunaye Mungu aliye hai ambaye atakushindania. Wale ambao walikuwa wanaenda kanisa na siku hizi hawaendi kwa sababu labda ulikutana na changamoto fulani katika huduma ya Mungu, ukapatana na mambo magumu, badala ya kuvumilia ukakata tamaa na ukarudi nyuma kwa kuabudu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ili roho ya kurudia Mungu ikakuingia kwa jina la Yesu Kristo. Rudi tena kwa kanisa, endelea na kumwabudu Mungu. Wengine walikuwa wamefanya mambo makubwa katika kanisa, shetani akawateka nyara, wakatoka kwa kanisa, matendo yao yakapotea. Lakini utakaporudi tena, Mungu atarejesha mambo yako yote na sifa zitakuwa za Mungu. Kwa hivyo wale ambao wamwendi kanisa, naomba ili Mungu awape tena roho ya kuabudu Mungu aliye hai, ili mambo yako yakarudi vyema vile yalikuwa mwanzoni. Najua ya kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atakuinua. Kwa hivyo watu wa Mungu, kuna urejesho upo. Kwa hivyo unapoamini, Mungu atakurejeshea. Ukiamini hayo mambo unayoyapanga kwako, Mungu atayatenda. Labda ulikuwa na mambo unaendelea na kufanya, aidha mjengo wako ukasimama pale na kutamkia ya kwamba huo mjengo ambao ulisimama uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengine yalikwama, kwa jina la Yesu yafunguke, kwa maana najua ya kwamba kama vile neno la Mungu Joeli anatuambia ya kwamba kile ambacho kilipotea, kile ambacho kililiwa kitarudi tena. Kwa hivyo ninaamini kwangu, ninaamini kwako mtazamaji wangu, kama kitarudi tena mara mbili ama ya tatu, kwa maana Mungu ana urejesho wake. Kama tutaamini kama Wakristo, kama watu wa Mungu, tusikate tamaa ama kukufa moyo kwa sababu ya mambo ambayo tunayapitia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ninapomalizia, jua ya kwamba kunao urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo amini na Mungu atakupa urejesho na atakurudishia kilichopotea. Hata kama ni nini kitarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Usione vile mambo yako yalikuwa vyema yakaharibika. Kunaye Mungu anaona, kunaye Mungu anakuangalia. Kile cha maana ni kuamini na kumuita, umwambie Mungu, nahitaji urejesho tena kwa kazi yangu, nahitaji urejesho tena kwa amani kwa boma yangu, nahitaji urejesho tena kwa hata kwa vitu zangu ambazo niko nazo, kwa maana najua ya kwamba Mungu atatenda vyema. Labda ulikuwa na vitu vyako hapo nyumbani zikapotea, ng'ombe zikakufa, mbuzi zikakufa, na kuambia ya kwamba zitarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kama utaamini na kuendelea na kumtumainia Bwana, Mungu atafungua mlango na jina lake litakutukuka katika maisha yako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, jua ya kwamba kama utaamini, Mungu atarejesha kilichopotea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Baba, katika jina la Yesu twaomba tena kwa sababu ya uwepo wako. Twaomba urejesho Mungu katika maisha yetu. Twaomba urejesho kwa vitu zetu katika jina la Yesu Kristo. Kilichopotea Mungu twaomba kikarudi tena kwa jina la Yesu. Ni kweli hata wengine waliendewa kinyume na watu, Jehova, mambo yao yakaharibika. Yesu, naomba kwa jina lako ili yakarudi tena Mungu na shetani akashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo simama na mtazamaji, Baba simama nasi na neema yako ikatutoshe katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Mungu ni Mungu wa urejesho. Mungu ni Mungu wa urejesho. Hapa tumeweza na kuona kwamba Mungu hakomi kwa kuadhibu, bali anarejesha na kuponya. Anarejesha na pia anaponya. Mahali ambapo uliweza na kuumia wakati ule ambapo hicho hicho kiliweza na kutolewa kwako, anafika, anarejesha, anabariki, anaponya, anaacha ukiwa sawa. Hasara za zamani si mwisho wa hadithi. Ni kusema kwamba Mungu anaweza kurudisha miaka yote ya huzuni na mateso. Haijalishi umeweza na kuteseka miaka mingapi, mara ngapi. Haijalishi familia yako imeweza na kupitia matatizo ya aina gani. Haijalishi matusi mmetusiwa miaka mingapi na kina nani. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika wa kurejesha, huwa anarejesha. Wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika huwa anaondoa hiyo huzuni nayo mateso yote. Inakuwa tu ni hadithi ya zamani. Mungu atusaidie. Mungu aturejeshe hizo zote ambazo ziliweza na kupotea kwa huo wakati wote. Kuna tumaini hata baada ya uharibifu. Kuna tumaini hata kwa mti ambao umeweza na kukatwa, kuna tumaini. Amini hilo. Usione mahali ambapo uliweza na kupata watu wenu wakitajwa pale, lile jina wamekuwa wakiitwa kila wakati, useme kwamba mtakuwa hivyo. No, hapana, hapana, hapana. Kuna tumaini hata baada ya uharibifu. Mnaweza kuwa mmepitia huzuni, mateso kwa wakati mwingi, lakini kuna tumaini. Ipo kesho, kesho ni kubwa. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu awatangulie, Mwenyezi Mungu na awabariki. Tupatane hapo saa 3:30 usiku tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.